Dozen Selection.
Bana Dozen Selection tumekutafuta, kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Kuna deni ambalo unalo kwa mashabiki zako uliweze kuahidi muda mrefu sana na hujatimiza mpaka muda huu. Na hilo deni ni kwamba uliwahi kuwatangazia kwamba unakuja na ngoma na ALIKIBA, ukawa una promote sana, then baada ya hapo imekuwa kimya.
Kuna
So wanajiuliza mashabiki zako, why kimya?
Ngoma ipo
Yeah.
na hata ALIKIBA aliwaambia wimbo upo wasubiri. Kwa hiyo mi naangalia ratiba ya Ali kwanza. Unajua unapofanya kazi na msanii ambaye na yeye ni mkubwa pia, ana ratiba zake pia za kutoa ngoma na utaratibu wake. Hauwezi ukakurupuka tu unaachia ngoma na wakati naye yupo kwenye process za kuachia ngoma yake. Kwa hiyo ngoma ipo na iko tayari, ni mimi tu. Sababu mimi mara nyingi huwa sinaga haraka. Mimi huwa naamini mambo mazuri hayataki haraka.
Okay.
Kwa hiyo waweke subira kidogo na uvumilivu, kitu kizuri hakihitaji haraka, wimbo upo. Itakuwa ni surprise kwao na hakuna kusema eti kwamba naongea wimbo haupo. Wimbo ninao na ninao mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ningekuwa na haraka nishaachia siku nyingi, lakini namheshimu ALIKIBA, naheshimu time yake pia na naheshimu maamuzi yake pia.
Kuna wengine ambao walikuwa wanahisi kwamba inawezekana H Baba kuwa karibu na Diamond sasa hivi, inawezekana ikawa inambana sana, ataonekana mtu wa ajabu, labda snitch, inawezekana hivyo.
Hapana, kwa sababu hata Diamond ananiambia bana toa hiyo ngoma.
Okay.
Anaambia toa hiyo ngoma. Ndio nikamwambia bana sasa nasubiri Ali kwanza ratiba yake ikae vizuri, basi tuliweke sawa tuachie. Kwa hiyo ni kwamba anaheshimu ratiba ya Ali kidogo, alikuwa busy tour ya Marekani hajaenda, ndio hivyo alikuwa anaumwa. Kwa hiyo huwezi ukaambatanisha vitu ambavyo mtu anaumwa afu unaachia kazi, haileti maana nzuri.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba wimbo upo na Diamond mwenyewe alisema kama kutakuwa kuna chochote niambie niweze kukusupport, lakini hiyo ngoma wewe na Kiba itoke. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Wala mimi huwa nashangaa watu wanavyoweka eti Diamond na ALIKIBA sio na matatizo. Hakuna tatizo lolote, wale ni ndugu, ni marafiki. Biashara ni biashara, udugu wao hauwezi kufa. Na hao ndio washindani, hao ndio Simba na Yanga. Hao wengine watafute timu za kwenda.
Okay. Au wengine watu gani tena?
Si wasanii wengine si watafute timu ya kwenda. Kwani Simba na Yanga si ni Simba na Yanga, lakini kuna timu zingine ndio maana Helevani yuko Azam, Harmonize yuko Big Stars ya Singida, mimi niko na Geita Gold.
Okay.
Kwa hiyo unatafuta timu yako kulingana na uwezo wako.